Shule zenu kufuata mtaala wa elimu ulioboreshwa na kuangalia nini kinafanyika kwa nchi za wenzetu kunaonyesha umakini mkubwa unaodhihirishwa na shule kutambua kuwa dunia imekuwa kijiji na hivyo mtoto wa Tanzania anatakiwa kufanana na watoto wengine duniani katika uwezo wa ubunifu na matumizi ya sayansi na teknolojia kwa maendeleo ya nchi yetu. Wahitimu, ni vyema mkafahamu kwamba ulimwengu wa sasa unahitaji wasomi, na mtu asije akawadanganya kuwa ajira zimeisha. Si kweli. Dunia sasa inahitaji wasomi wenye upeo wa juu wa kuelewa mambo na kutatua matatizo, sio wingi wa vyeti, maarifa uliyoyapata. Jambo ambalo ningependa muendelee kuzingatia kwa makini ni kwamba elimu mlioipata hapa KIPS ni msingi tu haswa, ukizingatia kukua kwa utandawazi, yani globalization. Mkumbuke kuwa elimu mlioipata na ambayo mtaendelea kuipata itafungua maisha yenu na jamii nzima, ikiwa ni pamoja na familia zenu na taifa letu la Tanzania. Sisi kama serikali tunafarijika kwa sababu kwanza taasisi hizi zinasaidia kutoa ajira kwa Watanzania wengi, lakini vile vile kutoa elimu iliyo bora ili kuandaa vijana wetu hawa siku zijazo kwa ajili ya kutumikia vyema taifa letu la Tanzania.
Ulitoa maelekezo kwamba walimu wote ambao wanafanya kazi katika shule zetu hasa za binafsi wawe ni walimu ambao wana vigezo, qualified teachers. Ndugu mgeni rasmi, kwa KIPS shule zote tatu zina walimu 64 na wote ni walimu ambao wana ujuzi. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kwa kupongeza uongozi wa KIPS, lakini pia nitoe rai kwa wamiliki wote wa shule hasa za binafsi, tuwe na walimu ambao wana vigezo. Walimu ni professional ambao wamesoma ualimu.
Watoto wenu wanafurahi sana wanaposoma hapa kwa sababu tunawapeleka vizuri, tunajitahidi kweli kweli ili wapate masomo yale ambayo wanastahili na wanaelekea vizuri. Hii ni imani kwamba watoto wenu watafaulu kwa kishindo kikubwa, wala msiwe na wasiwasi. Naomba tu ndugu wazazi tuendelee kushirikiana na sisi. Napenda tena niwatangazie wazazi rasmi kwamba hizi shule za sekondari zilizoko Moshi tutapeleka watoto wetu waliotoka hapa watakaofanya vizuri, watakaopata grade 1, watoto 12 tutawasomesha bure katika shule zetu za Kilimanjaro huko.
Niombe wazazi tutekeleze wajibu wetu wa msingi, na si mwingine ni kulipa ada kwa wakati, kwani malezi ya vijana wetu yako katika nafasi tatu. Ya kwanza ni shule, pili wewe mzazi, na tatu ni mwanafunzi wetu. Kwa kila mmoja akitekeleza jukumu lake kama ipasavyo, basi tutafanikiwa katika malezi haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tupange bajeti zetu mapema, ili wakati unapofika kulipa ada, basi tutimize wajibu wetu, tulipe ada ili tusimkoseshe mtoto elimu bora ambayo inatoka Kibaha Independent.
Wahitimu hawa walianza safari yao ya masomo hapa katika shule za Kibaha Independent mnamo Januari mwaka 2019. Jumla yao wapo wanafunzi 160, kati yao wanafunzi 85 ni wavulana na wasichana ni 75. Uongozi wa shule na wazazi wamejitoa sana katika kuwasaidia watoto hawa ambao wameandaliwa kimaadili, kielimu, kiroho na kiafya. Pia tuna matumaini makubwa kuwa watafaulu mitihani yao vizuri na kujiunga na sekondari. Mwenyezi Mungu awabariki. Ufaulu wa wanafunzi katika taaluma ulikuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kama hivyo kwa mwaka 2024 shule yetu ya KIPS Msangani kama nilivyosema awali iliweza kuingia kwenye 10 bora kitaifa, lakini pia wanafunzi wote waliomaliza katika shule za Kibaha Independent walifaulu wote kwa madaraja A2. Aidha, kwa mwaka 2025 tunatarajia kufanya vizuri zaidi na kupandisha ufaulu katika ngazi ya shule na halmashauri ya manispaa Kibaha na kufanya vizuri zaidi kitaifa. Hii ni kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanyika.
This school has not just taught us academic issues. It has shaped our minds, built our character, and prepared our journey ahead. We have learned science, but also about kindness, respect, and responsibility. This lesson will stay us long after leaving this compound.
For your dedication, patience, and care. You are more than instructors, role models, mentor, even our second parents. You didn't just teach us studies, but you taught discipline, hard work, and deep thinking. Thanks for not giving up on us, even when we gave every reason to. Honestly speaking, we are proud of you, teachers. Thanks for being part of our dreams and success.